Tuliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na siasa ya ubaguzi. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tuliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na siasa ya ubaguzi. Nyinyi mnanielewa watu wa Seme? Hapo nyuma tumekuwa na siasa chafu ya mambo ya ubaguzi na ukabila na chuki. Ndio mnaona wengine wanataka waendelee na hiyo siasa, na ndio nimewaambia wale watu wenye pepo chafu ya ukabila na chuki, wale wanasiasa wa pepo chafu ya ukabila na chuki, tumewaambia watukome. Ama mnasemaje watu wa hapa Seme? Wafanye nini? Ati wafanye nini? Watukome, si namna hiyo? Si ndio? Mimi nawaeleza, tumeshakubaliana tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, ya kuondoa ukabila, ya kuondoa chuki, ya kuondoa ubaguzi, kwa sababu sote ni wananchi moja wa taifa moja with a common destiny, the people of the Republic of Kenya, and we are going to be united, we are going to work together, and we are going to say no to ethnicity, and we are going to say no to hate. Tunakubaliana jameni? Munasema tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Nifanye kazi na huyu Nyikal, nifanye kazi na gavana wenu na seneta wenu na viongozi wenu, tuunganishe Kenya. Wangapi wanasema tuunganishe hii dunia yetu jameni? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi watu wa Seme mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mumesemaje? Wapi watu ya tutam hapa nione tutam, tutam, tutam. Basi tunataka katika taifa letu la Kenya tuwe na walimu wa kutosha ndio watusaidie kusomesha watoto wa Kenya, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Elimu ndio inafanya watoto wa matajiri na maskini wawe sawa. Na hawa walimu wetu, these are the true patriots, the people who make our children acquire knowledge, the people who make our children to get education. I want to tell you, teachers, you are the heroes of our nation because you are the people who make a difference in the lives of our children and the life of our nation. Na ndio sababu hiyo mimi kufika hapa leo ni kwa sababu tunajali masomo ya watoto wa Kenya. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya watoto wa Kenya. Tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Tumeweka funding model mpya ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wetu katika vyuo, wanafunzi wetu katika ma university wako na pesa ya kutosha kuwasomesha, na pia tumejenga madarasa 23,000 mpya in the last 3 years because we want to have enough learning spaces for all the children of Kenya, because we do not want any child to be left behind. Seme hoye! Watu wa Seme hoye! Kisumu hoye!
Nataka nishukuru wewe Mheshimiwa Rais, umetupatia shilingi 1.1 billion katika hii kaunti ya Kisumu kuweka stima kwa manyumba karibu 15,000 ili tufukuze giza kabisa, tuwe na mwangaza. Seme oye!
Seme oye! Ji adi morwako President William Ruto?